Ni ajabu sana, ni aibu kwa timu kama Yanga na msemaji wetu Ali Kamwe anayefahamu mpira eti anaita presi kuhamasisha makafara, ushirikina, uchawi kwenye mechi za kimataifa. Kama kweli tuna akili, kama kweli msemaji wetu anajielewa, haiwezekani kuita waandishi wa habari ukatangaza ushirikina, ukatangaza makafara, ukatangaza uchawi. Ina maana hii wiki yote sisi tunafanya mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi. Wale ng'ombe wale watano sisi tulishakunywa supu. Hawa ng'ombe watano sasa hivi wametokea wapi? Ndo tuseme kwamba sisi tukiambiwa wachawi ni wachawi kweli, kwa sababu presi ya jana ni umwagaji wa damu na makafara kwa ajili ya Al Ahly. Bimaana Al Ahly na wao wanajua nuni kuliko sisi. Al Ahly sio Namungo, sio Azam, sio Simba. Al Ahly ni mtu mwingine kabisa. Sio kwa makafara yetu tutakayowafanya kwamba Al Ahly tutamuweza. Al Ahly hawezi kuja nchi ya Tanzania akapoteza mara mbili. Kama kashapoteza na Simba, kwetu sisi tutapoteza sisi. Al Ahly sio mtoto, na tukumbuke nuni haigomi nchi yoyote inapoenda. Uchawi ndio unagoma katika nchi utakaosafiri, uchawi wako utagoma, ila nuni haiwezi kugoma hata siku moja. Kwa tufanye tutakapofanya, lakini uchawi wetu tunaotegemea katika mechi za kimataifa hauna msaada wowote. Umwagaji wetu wa damu tutakaofanya katika wiki hii hauna msaada wowote. Kama hatuna uwezo kwenye mechi za kimataifa, hatuna presi za kuhamasisha uchawi, ushirikina, makafara hayana nafasi kwenye mechi za kimataifa. Ali Kamwe ajitathmini, rais wetu ajitathmini kwenye hizi mechi. Tumeenda kufeli na tumeyumba sana kwenye hili swala. Tukiitwa sisi manyumbu ni manyumbu kweli, na kwenye hili tumeonyesha unyumbu wetu.